Shughuli za maendeleo zinazofanywa katika jiji la Addis Ababa ni za kuigwa kwa miji mingine ya Afrika, Meya wa jiji Adanech Abebe alisema hapa Jumatano. Kongamano la kwanza la mijini la Afrika lilizinduliwa katika makumbusho ya ushindi wa Adwa katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa chini ya mada ukuaji endelevu na miji kwa mabadiliko ya Afrika, ajenda ya mwaka 2063. Akizungumza katika ufunguzi wa jukwaa hilo, meya alisema kuwa kipaumbele kinatolewa katika kuifanya Addis Ababa kuwa ya kijani kibichi, safi na yenye starehe kwa wakazi. Adanech alisema shughuli zinaendelea ili kuharakisha mageuzi ya jiji kwa kuzingatia kazi za maendeleo zinazozingatia watu, kwani miji sio tu kwa magari bali inahitaji kuwa maeneo ya makazi ya raia. Addis Ababa ni mahali ambapo dhana ya Pan-Africanism ilibunuliwa, alisema, akiongeza mustakabali mzuri kwa miji ya Afrika. Jukwaa hilo lililoandaliwa kwa ushirikiano na Wizara ya Maendeleo ya Miji na Ujenzi pamoja na Umoja wa Afrika litaendelea na matukio mbalimbali kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba mwaka 2024. Naibu Waziri Mkuu wa Ethiopia Temesgen Tiruneh, wawakilishi wa zaidi ya nchi 40 za Afrika, mamea na miji ya Afrika, viongozi wa kidini, wazee, wasomi, watafiti na maafisa wa Umoja wa Mataifa wanahudhuria kongamano.